Ile kauli ya Diamond imewashtua watu wengi sana, yani imewaboost. Ile kauli yake kusema nakuja kutrendi, hata kuna wasanii ambao walikuwa hawana hata muda wa kutoa nyimbo na wao sasa wameibuka wanataka kutoa nyimbo. Kwa hiyo hiyo kauli imekuja kuwashtua watu wengi sana. Kwa hiyo maana nyingine imekuja kuchangamsha game. Watu walikuwa wamelala sana. Kauli moja tu imekuja kuwashtua wasanii wengine ambao walikuwa hata hawajulikani, wengine na mimi nasubiri Julai, na mimi nasubiri Julai. Ameongea Diamond jamani. Wewe ulikuwa wapi? Hiyo ndio inaonyesha namna gani wasanii wetu wanafuata mkumbo. Wasanii wengi wanafuata mkumbo. Mnaachia ngoma hata ulikuwa hujajiandaa, unaachia ngoma inaenda kubumu, nalalamika. Mwenzenu ratiba yake inaanzia Julai, Diamond ratiba yake inaanzia Julai mpaka Januari. Lakini baada ya kutoa ile kauli, mpaka wasanii wengine ambao hawakuwahi hata kutoa ngoma mwaka mmoja, mwaka mzima, nao wamerudi. Na mimi nataka nitoe, tutakutana Julai, tutakutana. Ai jamani, wasanii wetu nyinyi hamna ratiba. Nyinyi hamna ratiba za kwenu kabisa za kusema jamani, mimi ratiba yangu inaanza mwezi wa 10, mwezi wa 11 au Januari. Mbona sawa tu, huyu katoa ratiba yake anaanza Julai. Basi nyinyi wasanii wote mnaisubiri Julai. Jamani, kuna nini kinaendelea? Yaani hiyo ndio inaonyesha how udhaifu wenu wa management ulivyo. Yaani ni udhaifu wenu ulivyo. Niliona Jibonja amejibu Ray Vanny. Ameulizwa na umeachia ngoma baada ya Diamond kusema Julai ndo anakuja. Amesema mimi ilikuwa kwenye ratiba yangu ya management. Nimeachia ngoma kwa sababu ilikuwa kwenye ratiba ya na ngoma kuachiwa mpaka management ipitishe na vitu kama hivyo. Kwa mwezi wa 7 huu mimi ilikuwa ni ratiba yangu kuachia ngoma. Vile vizuri kabisa, kajibu vizuri Ray Vanny. Lakini kuna wasanii wamekuja juu, yani baada ya kauli ya Diamond, nao sasa wanataka sasa jamani, nyie hamna ratiba kwenye management zenu au mnajiendesha tu jamani? Ni kweli ratiba ilikuwa mwezi wa 7 na nyie mnaachia ngoma? Au kwa sababu Diamond katoa kauli na nyie mnakuja mnataka kuachia ngoma? Jamani, kila mtu afuate ratiba yake. Mziki sasa hivi umechangamka. Watu wanataka kusikiliza mziki. Watu wanapenda mziki Tanzania, na uzuri wake wanapenda mziki wa nyumbani. Wasiwasi wenu nini? Weka ratiba yako sawa, toa mziki wako vizuri, relax. Kwa mnakuja kuirundika miziki yote mwezi wa 7. Ama of course nimependa kauli ya Diamond, imekuja kuchangamsha. Sasa hivi tunaona kila siku mziki mpya, kila siku nyimbo, kila siku nyimbo. Hivyo ndio tunataka. Kama tunataka twende international, tutoe magoma mengi katika ngoma 10, tutabahatisha 2 au 3 zinaenda international. Hivyo ndio vinavyotakiwa mziki uchangamke. Shout out sana. Hiyo ndio icon, ndio maana ya kuwa alama kwenye jamii. Unapoongea kitu wenzio wote wanafuata. Wote wanafuata. Of course nimeona pia Diamond amekuja kutimiza ahadi yake, ametoa ngoma 3 na hizo ngoma 3 mbili zinafanya vizuri sasa hivi. Moja ameshirikishwa For You I think, lakini na Spyro, lakini My Baby na I think imeshaenda namba 1 trending, lakini pia Show inakuja na My Baby, na hizo ngoma zake mbili tu. Akiachia ngoma 4 5 kweli Diamond ataikamata YouTube na kutrend kote. Show kila kona watu wanapiga challenge ya Show, mpaka wasanii wenzio. Kila mtu anapiga ile challenge ya Show. Ni kuangalia namna gani msanii mkubwa akifanya jambo zuri watu wote wanalipenda. Kwa hiyo Show imepokelewa kwa 100% kabisa, na shout sana kwa Diamond, imeenda vizuri sana, na of course sisi ndio tunapenda vitu viwe hivi. Shout sana kwa Diamond, wewe ni msanii mkubwa, kauli yako moja imebadilisha mindset za wasanii wote. Kauli moja tu, nitatrend kutoka Julai mpaka Januari, mindset za wasanii wote zimebadilika, zimechange. Kila mtu anaitaka Julai mpaka Januari. Sijui kuna nini. Sasa hivi kashatoa ngoma mbili zimeenda trending. Sasa wewe unang'ang'ania utakaa pale? Badala yeye muache mjanti, unasema kama mwenye nguvu mpishe. Bado muache janti apite, afanye mziki wake, na wewe unataka uachie. Sasa utafika. Katoa tu ngoma jana tayari namba 1 sio namba 2. Siku moja tu ti. Wewe tuanze kustruggle ndugu yangu, wiki nzima unatafuta namba 10. Kweli? Tusiwe tunafuata mkumbo. Hii ni kazi ya management jamani. Management mko wapi? Wasanii wenu wote sasa kila Instagram, kila msanii, na mimi naisubiri Januari, na mimi naisubiri Julai, na mimi Julai, na mimi okay, sawa. Tuone sisi tunachotaka ni muziki. Uwe mtoe siku moja wote, it's okay. Tunachotaka sisi ni muziki mzuri. Tunataka muziki mzuri. Mtoe hata siku moja, saa moja wote sawa. Ndio maana nimesema nimependa sana kauli ya Ray Vanny. Aliulizwa, Diamond amesema anaachia ngoma anaanza kutrend Julai mpaka nini? Wewe pia umefuata mkubwa Diamond? Akasema mimi ilikuwa ni ratiba ya management yangu. Simple like that. Naelewa hiyo ndio vitu ambavyo vinatakiwa. Na sisi tunaamini ahadi ambayo uliitoa kweli sasa hivi. Kweli tunaamini utaitimiza. Mimi mwenyewe napitisha hiki. Mwanzoni nilikuwa na wasiwasi, ila nimeamini sasa hivi kweli hiyo ahadi uliyoitoa kweli itatimia.
Kwa sababu wasanii wetu wengi wanafuata mkumbo. Kweli kabisa. Hiyo ahadi aliyotoa Diamond ya kutrend kutoka Julai mpaka Januari, trust me, atatrend kweli kweli. Atatrend kutoka Julai mpaka Januari kwa sababu hii moja tu. Wasanii wengi wanafuata mkumbo. Diamond amesema anatoa ngoma kuanzia Julai mpaka Januari. Wasanii wote, kila mtu anasema na mimi naisubiria Julai, na mimi naisubiria Julai, na mimi naisubiria Julai. Huu ni mkumbo. Nyinyi hamna ratiba kwenye management zenu jamani. Diamond kasema anatoa ngoma, yeye ratiba yake na management yake ni kuanzia Julai mpaka Januari. Lakini nyie wote mmekuja mwezi wa 7, hamna ratiba, hamkuwa na ratiba. Kwa nini? Yaani ni kuonyesha namna gani wasanii wengi ni udhaifu mkubwa kwenye management zao. Udhaifu ni mkubwa. Kila mtu anaitaka Julai. Nyie okay, ratiba zenu ilikuwa zinasemaje? Na nyie ni Julai jamani. Hiyo ni ishara kwamba nyie mnatoa mziki kwa sababu ya kauli ya Diamond. Ndio nasema kauli ya Diamond ya kutrendi Julai mpaka Januari kweli itatimia. Kwa staili hii itatimia.